Unatawala milele milele, unatawala milele na milele, wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele, wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele. Wimba unatawala milele milele na milele. Natamani uweze kuzungumza na moyo wangu, mwambie Bwana, natamani uweze kufundishwa na wewe. Jehova uishie milele, Mungu wa nyakati zote, fimbo ichipuayo, uliye mkate wa uzima, mlango wa kondoo, jiwe lile la kale. Wewe Mungu ambaye uko pamoja nasi katikati ya majira yote. Wewe ni Mungu ambaye haujawahi kumtupa mtu yeyote. Wewe ndiye ambaye unatuita kila itwapo leo kwenye madhabahu yako, unatuita kila itwapo leo patakatifu pako, ili uweze kusema nasi, uweze kusema na nyumba zetu, uweze kusema pia na familia zetu. Roho Mtakatifu, najua ni siku nyingine mpya, ni siku nyingine ambayo unajua unataka kusema nasi kwa vile ambavyo unatamani kusema nasi. Nasi tupo tayari kusikia kile kitu ambacho umekusudia siku ya leo, siku mpya, kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba tuketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitatumia muda mwingi, naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki nyote mliopata nafasi ya kufika siku ya leo. Mungu akubariki pia baba mchungaji kwa nafasi hii. Leo tuna kichwa kidogo kinachosema Bwana Yesu anaondoa ubaguzi. Kwenye kichwa chetu cha utukufu, hichi ni kichwa kidogo, Bwana Yesu anaondoa ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo hili ni kuimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo hili ni kuimarisha mahusiano yetu binafsi na Mungu. Bwana Yesu anaondoa ubaguzi. Ubaguzi ni jambo gani? Ubaguzi ni nini? Ubaguzi ni kitendo cha kuweka utofauti wa kitu na kitu kwa kuzingatia vigezo maalum. Ubaguzi ni kitendo cha kuweka utofauti wa kitu na kitu kwa kuzingatia vigezo maalum. Na kwenye vigezo hivyo vinaweza ikawa rangi, inaweza ikawa kabila, inaweza ikawa umri, na pia inaweza ikawa tabaka fulani au jinsia pia. Bwana Yesu asifiwe. Ubaguzi ni moja ya kitu ambacho ni janga kwenye hii dunia, na hakuna mwanadamu ambaye anatamani kubaguliwa, na hakuna mwanadamu ambaye anafurahi kubaguliwa. Na ubaguzi ni jambo ambalo linaweza likamtafuna mtu kidogo kidogo hata akafa kwa sababu amebaguliwa. Na kuna kubaguliwa na kuna kujibagua, tutazungumza huko mbele. Na ubaguzi upo hata katika dunia, miaka hii yetu ambayo tunaishi, hata miaka ya nyuma ubaguzi ulikuweko. Kwa wale ambao wamepita darasani kwenye history, kuna ubaguzi ambao ulishawahi kutokea zamani South Africa, wanasemaga apartheid policy ilikuweko huko, lakini Marekani wao ilikuwa ni segregation, ubaguzi, watu wanatengwa. Na katikati ya hizo harakati zote za ubaguzi uliokuwepo, kulikuweko na Waafrika wachache au wanadamu wachache waliokuwa wanasimama kupinga huo ubaguzi. Na hao wanadamu, kuna watu ambao walikuwa wakina Che Guevara, kuna mtu mmoja yupo Cuba, kuna wakina Fidel Castro, lakini pia kuna wakina Nelson Mandela South Africa.
Na kutokana na hicho kitendo cha kupinga ubaguzi akafungwa miaka 27 jela. Kwa hiyo ubaguzi ni jambo ambalo ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande wa South Africa wao walikuwa wanapinga ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo ni kitendo ambacho wanadamu wachache walikuweko. Jana rafiki yangu Reginald akawa ananikumbusha mwingine, kuna mtu alikuwa anaitwa William Du Bois. Kwa wale ambao wamesoma African Movement, watu ambao walikuwa wanapinga zile harakati za watu weusi. Watu weusi walikuwa wanatengwa kushiriki kwenye mambo fulani. Kuna shule mpaka walikuwa wanasema hizi ni shule za watu weusi, hizi ni shule za watu weupe. Ulikuwa ni ubaguzi. Watu wote hao, kuna watu walikuwa wanaitwa kina Malcolm X, wote walikuwa ni Waafrika ambao wanapinga hicho kitu. Lakini pia kuna mtu mmoja, msomi mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Sio Martin Luther huyo alianzisha Lutheran, hapana. Yule ni wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Alianzisha Lutheran yeye ni Martin Luther wa Ujerumani. Sasa mimi namzungumzia Martin Luther wa Marekani. Naye alikuwa na speech yake ambayo aliiweka yote hiyo speech, anasema I have a dream, nina ndoto kwamba siku moja watu fulani watakaa kundi moja. Zote hizo alikuwa anaziweka ili kutengeneza, kuondoa ubaguzi. Sasa hao wote watu weusi walikuwa wanafanya hivyo vitu, watu mataifa tofauti tofauti. Lakini kwetu pia Mwalimu Nyerere alifanya hicho kitu, kuondoa ubaguzi. Alikuwa anajaribu kufanya vitu tofauti tofauti, lakini katikati ya harakati zao zote zikagonga mwamba. Walifanikiwa kwa kiasi kidogo, lakini zikagonga mwamba. Lakini somo letu leo linasema Bwana Yesu anaondoa ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Bwana Yesu, wanadamu wanaondoa ubaguzi, walikuwa na harakati za kuondoa ubaguzi, lakini yuko Bwana Yesu ambaye pia anafanya jukumu kubwa la kuondoa ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 32, naweka msingi wa somo hili. Yeremia 32 na ule mstari wa 27. 32 na ule mstari wa 27. Biblia inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Mungu alikuwa anamwambia ni Mungu wa wote wenye mwili. Anaposema yeye ni Mungu wa wote mwenye mwili, maana yake hana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia Mathayo 11, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 28, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yote hiyo anaposema njooni kwangu ninyi nyote, hiyo ni neno ambalo linaonesha halina ubaguzi. Anaposema ninyi nyote, manake wakubwa, wadogo, kila mtu, ninyi nyote. Kwa hiyo Mungu ni muasisi wa kwanza kuchukia ubaguzi. Kama wanadamu tunachukia ubaguzi, yuko Mungu aliye muasisi wa kwanza kuuchukia ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Mungu hakitaki, na ndio maana anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye Mungu hana mwili, ila ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze mambo mawili hapa. Kuna kuwatenga watu kutokana na tabia zao au maisha yao. Jambo la kwanza, kuna kuwatenga watu kutokana na tabia zao au maisha yao. Hiyo kibibilia inaitwa ni ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke ambaye Yesu alikuwa anaomba maji kwake, lakini Yeye akamwambia Yesu, tangu lini Wayahudi tunachangamana na Wasamaria? Tangu lini wewe Myahudi unataka kitu kwangu? Kwa sababu tulishaweka mpaka wa kufanya vitu kati yetu sisi na nyie. Kwa hiyo tangu lini umeleta principle hiyo? Tangu lini umeleta utaratibu wa sisi kuweza kuchangamana, kutaka kitu kutoka kwetu? Kwa hiyo huyu Yesu akawa anamwambia ninaomba maji kwako, lakini huyu mwanamke akawa na hilo jibu kwamba tangu lini sisi tunachangamana? Tangu lini sisi tuko pamoja? Tangu lini sisi tunashirikiana katikati ya vitu fulani? Lakini hapa Yesu akaendelea kusisitiza. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye naye angelikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Ubaguzi ni kitendo ambacho kinaweza kikatokea mahali na ukakosa majibu. Unajua Mungu anaweza akapitisha majibu ya maisha yako kwa mtu ambaye umembagua. Kuna watu kwenye maisha umewabagua, lakini wana majibu ya maisha yako. Kuna watu ambao umewatenga, haujawaweka karibu yako, lakini wana majibu ya ndoto zako. Sio kila mtu anayesali au sio kila mtu ambaye upo naye kanisani ana majibu ya maisha yako. Kuna watu ambao hawamjui Mungu, lakini Mungu ameweka majibu kwa ajili ya maisha yako. Lakini the moment unapowabagua, the moment unaweka mpaka kati yako wewe na wao, unakosa kupata kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Na unafahamu kabisa kwamba Mungu anatumia watu kufanya vitu kwa watu. Na ndio maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameweka vitu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Mungu sio Mungu anayehubiri hapa. Mungu amemtumia mtu kuhubiri. Yeye Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu ananitegemea mimi pia kuweza kuwasilisha ujumbe. Kwa hiyo kama Mungu ananitegemea mimi pia kuweza kutoa ujumbe wake, hata kwenye maisha ya kawaida Mungu ameweka watu kwa ajili ya maisha ya watu. Kwa hiyo yoyote unayemuona kwenye hii dunia ni mtu wa thamani kwenye maisha yako. Inapofika point unapoweka kitu cha ubaguzi kwamba huyu siwezi kusema naye, huyu siwezi kuwa naye karibu, unapoteza yale majibu ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako. Na ndio maana huyu mwanamke akamwambia Yesu, tangu lini Wayahudi wanachangamana na Wasamaria? Maana yake akasema umeleta principle hiyo toka lini? Kwa hiyo ile principle yao ilikuwa inasababisha hata vitu vya kawaida wasishirikiane. Hasa angalia anaposema tangu lini sisi tunachangamana, mpaka kitendo cha Yesu kuomba maji yule mwanamke anakataa, kwamba principle yetu sisi hatuko pamoja. Kama hatupo pamoja, hata kwenye kitendo cha kuomba maji siwezi kukupa. Kwa hiyo tulishawekeana mpaka, hata kwenye masuala ya maji siwezi kukupa, kwa sababu sisi hatuchangamani, sisi sio pamoja, sisi hatujawahi kuishi kwa pamoja. Kwa hiyo kuna watu wana majibu ya maisha yako. Unafahamu kabisa mtu fulani anaweza akanipa ushauri wa kunijenga, lakini kwa sababu ndani yako una ubaguzi, ndani yako umetengeneza mpaka, hauwezi ukaenda. Kuna mtu anasema bora nife, lakini siwezi nikapata majibu pale. Bora nife na shida yangu, lakini fulani hawezi kunisaidia. Bora nife na ile kitu ambacho kinanitesa, lakini siwezi kwenda kwa Okoka nisaidie kunipa ushauri, lakini siwezi kwenda kwa Peter nisaidie kunipa ushauri. Lakini the moment unajua kabisa kwamba mtu fulani akinipa ushauri naweza nikavuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tangu lini Wayahudi wanachangamana na Wasamaria? Yesu akasema nipe maji, lakini yeye anasema toka lini tumewekeana ubaguzi, tumewekeana mipaka. Anasema toka lini, toka lini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia mtu kutenda vitu kwa watu. Kwa hiyo usiweke ubaguzi kwa watu. Kuna watu ambao hawasali, kuna watu hawamjui Mungu, wana majibu ya maisha yako. Yoyote unayokutana kwenye maisha yako mheshimu. Yoyote unayekutana naye, haijalishi anasali hasali, ana majibu kwa ajili ya maisha yako, ana majibu kwa ajili ya kesho yako, ana majibu kwa ajili ya baadaye yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akasema toka lini Wayahudi na Wasamaria tunachangamana? Kwa hiyo aliweka principle ya ubaguzi ambayo iko toka zamani, kwamba siwezi kukupa maji kwa sababu sisi toka zamani huwa hatuchangamani. Kwa hiyo kama huwa tuchangamani, siwezi nikakupa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwatenga watu kutokana na tabia zao au maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuwatenga watu kutokana na sehemu waliotoka au mazingira waliotoka. Kuwatenga watu kutokana na sehemu waliotoka au mazingira waliotoka. Naomba unisikilize vizuri, namaliza hapa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 43 mpaka 47, Biblia inasema hivi: Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, umepataje kunitambua? Yesu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini nilikuona. Mstari wa 46 anasema, Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Laweza neno jema kutoka Nazareti? Sehemu uliyotoka inaweza ikakutenga na aina fulani ya vitu kukuvipokea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema laweza neno jema kutoka Nazareti. Amepewa habari kwamba njoo umuone yule aliyeandikwa na manabii katika Torati. Lakini Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Manake Nazareti ni eneo ambalo lilidharauliwa sana. Nazareti ni eneo ambalo halikuzaniwa. Nazareti ni eneo ambalo hakuna mtu alishawahi kutegemea kwamba kuna kitu kinaweza kikatoka huko. Nazareti ni eneo ambalo hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba wema unaweza ukatoka huko, baraka zinaweza zikatoka huko, vitu vizuri vinaweza vikatoka huko, mawazo mazuri yanaweza yakatoka huko. Na ndio maana Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Maana yake akawa anashtuka kwamba mbona unanipa taarifa za uongo? Linawezaje neno jema kutoka Nazareti? Kwa hiyo kuna wakati sehemu tulizotoka au maisha tuliyotoka yanaweza akatutenga na habari nzuri ambayo inakuja, kwamba sisi mbona hatuko hivyo, mbona unanipa taarifa ambayo haiko? Kwa sababu yeye anapewa ujumbe mzuri, lakini yeye anajibu, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Kuna wakati unaweza akakwambia wewe utafanikiwa, lakini unasema kwetu sisi hakuna mtu alishawahi kufanikiwa, kwa hiyo mbona unanipa taarifa za uongo? Hakuna. Lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Kwa hiyo huyu akawa anajibu hilo kwamba lawezaje neno jema kutoka Nazareti, kitu ambacho anaambiwa kwamba tumemuona yule aliyeandikwa na manabii katikati ya Torati, lakini yeye akajibu lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Manake Nazareti ilibaguliwa, iliwekwa kwenye ubaguzi. Nazareti iliwekwa kwenye namna ambayo hata yenyewe haitegemei, hata yenyewe haijizanii, hata yenyewe haina matumaini. Na ndio maana mwanzoni nimekwambia kuna kubaguliwa na kuna kujibagua. Sasa ile ya kujibagua mwenyewe unakata tamaa kwamba siwezi nikavuka kwenye ugonjwa huu, lazima nife kwenye ugonjwa huu, lazima nipotee. Nimesikia watu wengi wamekufa huu ugonjwa, lazima na mimi nitapotea. Neno jema laweza kutoka Nazareti? Maana yake ndani ya moyo wako hauna tumaini tena, ndani ya moyo wako umepoteza tumaini. Hata kama wamesema hapo hauwezi ukachomoka tena, ndipo ambacho hicho kitu kimejaa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia neno jema laweza kutoka Nazareti. Maana yake Nazareti amejikatia tamaa kwamba mnanipa taarifa ambazo sio za kweli, siwezi nikachomoka tena. Amejikatia tamaa ya kuinuka tena, amejikatia tamaa ya kumaliza mwaka. Ni mwanzoni mwa mwaka kabisa, lakini unajisemea kwamba huu mwaka sidhani kama nitatoboa, huu mwaka sidhani kama nitaishi. Neno linapotoka kwenye madhabahu kwamba utapata kuvuka tena, lakini wewe unajisemea, linawezaje neno jema kutoka kwangu? Linawezaje neno jema kutoka kwangu? Kuna wakati watu wanaposema nisaidie, mwenyewe umejikatia tamaa kwamba hata mimi naweza nikasaidia au hata mimi naweza nikafanya. Na ndio maana nilizungumza wakati fulani, kuna watu wametengwa, kuna watu wamebaguliwa, wanaona kama hawana thamani tena, wamepotezwa katika uso, hawaonekani kama ni wema, wanaonekana ni wabaya. Lakini yuko Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, Mungu.
Ambaye hajawahi kumwacha mtu yeyote, na ndio maana anazungumza kwenye neno lake kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajisomea kwa muda wako kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ule mstari wa 31. Mimi nakusomea, lakini wewe utajisomea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaniamini au mna mashaka na Biblia yangu? Hesabu 13:31. Kitabu cha Hesabu 13:31. Biblia inasema hivi: bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema ile nchi tuliyoipeleleza, wakasema ile nchi tuliyoipeleleza kati yake ni nchi inaowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliowaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Hawa walijibagua wakasema tukajiona nafsi zetu ni kama mapanzi. Wao wakajibagua wenyewe wakasema sisi tukajiona ni kama mapanzi. Maana yake sisi tukajiona ni kama hatuwezi, sisi tukajiona ni kama tumeshindwa. Yesu Kristo anaondoa ubaguzi. Yesu Kristo, hata kama umejibagua mwenyewe, yupo Yesu Kristo ambaye anaondoa ubaguzi. Na ndio maana Yesu Kristo alikufa ili kutupa uhuru. Wewe hapo Yesu Kristo amekuja kukuletea uhuru. Uhuru wa maisha yako, uhuru wa fikra zako, uhuru wa chochote ambacho unacho. Hata kama unafikiria kwamba huu ugonjwa tulilogwaga kwenye familia, Yesu alikufa kutuletea uhuru. Kwa hiyo uhuru ambao Yesu aliuleta ni wa kweli, na huo uhuru Yesu ametutoa kwenye huo ubaguzi. Kile kitendo cha kusema sisi tunaumwa ni mulibaguliwa, mulituwekwa kwenye ubaguzi, lakini Yesu Kristo ametutoa kwenye ubaguzi. Na ndio maana hawa wakasema wale watu tulipojiona tukajiona kama mapanzi. Sio kwamba wale waliwaona kama mapanzi, wao ndio walijiona hivyo, wao ndivyo walivyojitazama hivyo. Kuna wakati sio kwamba watu wanakuona wewe ni mbaya, kuna wakati sio kwamba watu wanakudharau, lakini wewe ndiye ambaye unajidharau, lakini nyie ndio ambao mnajitamkia hivyo. Sio kwamba watu wanawatamkia kwamba hii familia haina kitu, lakini ninyi familia ndio ambao mnajitamkia kwamba sisi tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako, unaweza ukasimama kwa miguu yako. Tambua Yesu anaondoa ubaguzi. Kuna mahali ambapo ulibaguliwa na kuna mahali ambapo ulijibagua. Mwambie Bwana, kwenye mazingira ambayo nilijibagua na kwenye mazingira ambayo nilibaguliwa. Nimekuambia habari ya watu ambao walikuwa ni wanaharakati zamani, wakina Nelson Mandela, watu wengi sana, wakina Nyerere walikuwa wanapinga ubaguzi, lakini harakati zao hazikufika tamati kubwa sana. Lakini leo tumezungumza habari ya Bwana Yesu ambaye yeye ni zaidi ya kina Nyerere, ambaye yeye ni zaidi ya kina Che Guevara, ambaye yeye ni zaidi ya kina Fidel Castro wa huko Cuba. Yeye ni zaidi ya hao wote. Ukafunika macho yako, waimbaji wakatusaidia hapo, watumishi wa Mungu. Tunaendelea kutafakari.
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wanakuabudu wakiimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Moyo
Au wewe mwenyewe umejibagua kwamba sitapona. Usimwogope mtu, njoo mbele hapa. Njoo mbele hapa, kimbia mara moja. Kuna ugonjwa umejibagua, unaumwa, unasema siji kupona. Njoo mbele hapa tuombe kwa ajili yako. Utakuwa unaendelea kuimba.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wewe Bwana wa mabwana, uliyechinjwa kwa ajili yetu, wanakuabudu wewe, wakisema, wastahili wewe, uliyechinjwa kwa ajili yetu, Bwana wa mabwana,
Yes. Tamka kitu kwa ajili yao, mwambie Mungu kwenye udhaifu wao, mahali popote pale, neema yake ikawe kubwa. Jehova uishie milele, asante kwa ajili ya neema yako. Wewe ni Mungu ambaye umewaweka hapa duniani. Ulipowaumba hukuwaumba waumwe, ulipowaumba hukuwaumba wateseke. Natamka uponyaji wako ndani yao, natamka uponyaji wako katikati ya maisha yao, kwenye udhaifu wao, kwenye chochote ambacho kinawasumbua. Roho Mtakatifu, kuna wengine wamekaa huko, naomba uponyaji wako na damu yako ikapite, ikapite katikati ya jengo hili, ikapite katikati ya hema hili, ikapite katikati ya hema hili, katika jina la Yesu. Ninatamka sasa kwa damu ya Yesu, ninatamka sasa damu yako ya thamani, damu yako inayoponya, damu yako inayoganga, ikagange maisha yao, ikagange mioyo yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka sasa uponyaji wako ndani yao ukapite sasa, ukapite sasa, katika jina la Yesu.